أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anam habibi ilahi alalamina Abil Qasim Muhammad. Salli ala Muhammad. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم آتي نفسي تقواها أنت وليها ومولاها زكها أنت خير من زكاها. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا آل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ما خاب والله من تمسك بكم والتجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. عطروا مجالسكم بذكر صلاة على محمد وآل محمد. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika katika hadithi zao limo zingatio kwa wenye akili. Laqad kana fi qisasihim ibratun liulil albab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, anapokuwa anatupa darsa mbalimbali, anatumia visa vya mitume, anatumia visa vya mitume waliopita, kutumia visa vile katika tafsiri al-Qur'an. Wakitumia visa vile, sio kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha kwamba kipindi cha Musa kwamba Musa alimpiga mtu ngumi. Hapana, sio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tu kutuambia kwamba Khidhiri alikuwa ni mjuzi sana. Hapana, kuna mazingatio. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwamba laqad kana fi qisasihim ibra, kuna mazingatio katika visa vya mitume, kuna mazingatio katika Qur'ani. Wakizungumziwa mitume waliotangulia, kwamba ni kwamba tunahitajika sisi tusikilize yale waliokuja nayo au yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kutokana na mitume wale. Sasa kwa sababu leo ni siku ya mwanzo, tutajaribu tu kuzungumzia mimbabil muqaddima, kama vile utangulizi kuhusiana na kadhia ya Imam Al-Hussein alayhi salam, kwamba je, Al-Hussein alayhi salam ni kweli alikuwa na haki au yeye alitoka tu akaamua akaenda akauawa? Na je, mitume waliopita walizungumzia vipi Masala haya ya Imamu al-Hussein alayhi salam. Alafu baada ya kujua kwamba mitume walizungumzia vipi, tuje tuingie katika hizo mada, Mungu akijalia, katika wazungumzaji watakaokuja wazame kumchambua Al-Hussein alayhi salam. Ndugu zangu, kwanza kabisa ili jambo la Imam Hussein alayhi salam sio jambo la Mashia. Hili sio jambo ambalo linahusika na madhehebu fulani. Hapana, hili ni jambo la kila Muislamu, bali sio jambo la kila Muislamu, ni jambo la kila mwanadamu, bali sio jambo la kila mwanadamu, bali ni jambo la kila kiumbe ambaye ana survive, anatembea katika ulimwengu huu, kwa sababu Al-Hussein alayhi salam alikuja kutetea haki ya kila mmoja. Ndugu zangu, sasa tuangalie vipi mitume waliopita walishawahi kugusia jambo hili, au nyinyi Mashia mmekuja tu kuzushazusha baadhi ya mambo? Huenda mmezusha tu, ndio maana masuni mawahabi wanachukia. Je, katika mitume waliotangulia jambo hili walishawahi kulizungumzia? Tukiangalia kwanza, tumguse Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kwamba katika riwaya zilizopokewa kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa akimlilia Imam Hussein alayhi salam kabla Imamu Huseini hajaenda katika vita vile. Imamu Huseini bado mdogo, lakini Mtume anamlilia na anamuomboleza, anaomboleza kifo cha mjukuu wake. Kwa sababu gani? Jibril alayhi salam kuna siku alikuja kumpa taarifa Mtume Muhammad kwamba huyu mtoto wako Al-Husaini atauawa katika ardhi ya Karbala. Lakini akamjia na qabdhatin min turabi Karbala, akamjia na udongo wa Karbala. Katika hadithi maarufu inajulikana kwamba alikuja na udongo. Alipokuja na ule udongo, Jibril akamwambia utie katika chupa, ukija kuupata udongo huu umebadilika, umekuwa damu, jua kwamba siku hii atakuwa ameuawa Al-Hussein alayhi salam. Kwa hiyo hiyo ni sunna ya Mtume. Mtume alikuwa anafanya mambo hayo. Sasa tuingie katika mitume wengine. Nabiyullahi Adamu alayhi salam, ambaye ni baba wa wanadamu wote, anazungumziaje tukio la Al-Hussein alayhi salam? Siku moja Adamu alayhi salam alipokuwa katika viwanja vya Arafa Maka, alikwenda katika Jabali Rahma. Kuna mlima uliokuwa unaitwa Jabalur Rahma, mlima wa rehema. Alipofika katika mlima ule akaangalia juu. Baada ya kuangalia juu, nabii huyu akapata kwamba arshi ya Mwenyezi Mungu imesogezwa, anaiona arshi ya Mwenyezi Mungu, lakini katika arshi kuna majina yameandikwa. Akakuta kuna majina matano yameandikwa. Haya majina matano, kwamba la kwanza ni Muhammad, la pili ni Ali, la tatu ni Fatima, la nne ni Hasani na la tano ni Al-Hussein alayhimussalam. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Lakini ndugu zangu, Jibril alayhi salam akaanza kuyataja yale majina, akasema ya Hamid bihaqi Ahmad, ewe mwenye kuhimidiwa kwa haki ya Ahmad, yani Muhammad. Wa ya Ali, ewe uliyeilia juu, wewe mkubwa, yani Mwenyezi Mungu, bihaqi Ali, Kwa haki ya Ali alayhi salam. Wa ya Fatir, na wewe mtengenezaji wa mbingu na ardhi, bihaqi Fatima alayha salam. Wa ya Muhsin, ewe Muhsin mwenye kufanya mambo vizuri, ewe Mwenyezi Mungu ambaye unafanya mambo vizuri, haufanyi magumashi, bihaqi Al-Hasan alayhi salam. Wa ya Qadim al-Ihsan bihaqi al-Husayn alayhi salam. Akaanza kutaja majina yale, anamtaja Mwenyezi Mungu, lakini anafatiliza majina ya watu hawa watukufu. Lakini lamma samia Adamu alayhi salam, Adamu aliposikia majina haya yakitajwa, alilitajwa jina la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Aliposikia jina la tano sasa anasema kwamba salati dumuuhu, machozi yakaanza kumshuka, lakini moyo wake ukawa haupo vizuri, moyo ukawa haupo vizuri. Akasema kumuuliza Jibril, ya akhi Jibril alayhi salam, akamwambia Jibril, umetaja majina matano, lakini katika kutaja majina haya manne hakuna chochote ambacho nilihisi katika moyo wangu, lakini ulipotaja jina la tano machozi yakaanza kububujika kutoka katika macho yangu. Kuna jambo gani katika hili jina la tano? Kuna kitu gani katika huyu mtu wa tano? Kuna jambo gani? Kuna mambo gani hapa ambayo yamejiri? Jibril alayhi salam akaanza kumuelezea, lakini wakati anamuelezea ikawa ni kama majlisi sasa, ikawa anaanza kumuelezea Al-Husaini alayhi salam ni nani, amezaliwa na nani, ametokea wapi. Kulikuwa kuna malaika wanamsikiliza Jibril alayhi salam, lakini vile vile Adamu alayhi salam anamsikiliza Jibril alayhi salam. Akasema Adamu alayhi salam, ni matatizo gani na ni msiba gani utakaompata bwana huyu? Laisa lahu nasirun wala muinun walau tarahu ya Adam wa huwa yaqul wa atsha wa qillata nasir falam yujibhu ahadun illa bisuyuf. Anasema Jibril kwamba bwana huyu atakuja kuuawa kifo cha kikatili sana. Atauawa hali ya kuwa yeye ni gharibu, hana wa kumsaidia, yupo mmoja peke yake, hana mwenye kumsaidia. Na lau utamuona ya Adam, utamuona analalamika, anasema wa atsha, kiu yangu, kiu yangu. Analalamika, analalamika, anasema nani wa kuninusuru? Wa hal min nasirin yansuruni. Hicho ni kizazi cha mtume ambacho tunaangalia sisi, tunaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba aliwakuta Waarabu katika mila potofu, aliwakuta Waarabu wakiwazika watoto wa kike hali ya kuwa wapo hai, bi ayi dhanbin qutilat, wakiwazika mabinti wakiwa hai. Lakini sio hivyo tu, waliwakuta wale wenye nazo, wenye pesa ndio wenye kauli, yule ambaye hana kauli. Mtume Muhammad akabadilisha ile hali ya Waarabu. Lakini baada ya kuwaleta hawa Waarabu na wengineo ambao walikuwa hawajitambui katika dini sahihi, wanamlipa Mtume Muhammad kwa mambo kama haya ya kuua kizazi chake. Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammad illa rasulun kad khalat min qablihi rusul afa imata au qutil inqalabtum ala aqabikum Muhammad, isipokuwa alikuwa ni mtume tu. Wamepita mitume kama yeye. Je, akifa au akiuawa, nyinyi mtarudi katika zile tamaduni zenu za upotofu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yote haya. Kwa hiyo Adamu alayhi salam anazungumziwa kuhusiana na nani? Kuhusiana na Al-Husaini alayhi salam. Lakini huyu huyu Adamu alayhi salam siku moja alikuwa anatembea. Katika kutembea kwake alikuwa anafanya la adhiri la adhiri varzesh la adhiri, alikuwa anafanya sijui mazoezi. Ala kuli hali alikuwa anatembea. Katika kule kutembea akazunguka akafika Karbala. Baada ya kufika Karbala akafika ile sehemu ambayo Al-Husain alayhi salam aliuawa, au sehemu ambayo atauawa Al-Husain alayhi salam. Alipofika pale akajikwaa, kidole kikao kinatoa damu. Baada ya hapo Adamu alayhi salam akatilia mashaka, kwa nini najikwaa? Akabidi amgeukie Mola wake amuulize, akasema ya Ilahi, hal hadatha dhanbun akhar fa'aqabtani, je, kuna kosa lingine nililolifanya kwa hiyo ukaamua kuniadabisha? Kwa sababu sisi tunasoma katika visa vya mitume kwamba Adamu alayhi salam alikula tunda, alikula katika mti ambao haliambiwa asiule. Katika ule mti alipokula akaonekana kwamba ameasi. Akaambiwa Adam, sasa hapa peponi tena pamesha kushinda, ondoka, kusanya virago, nenda duniani. Akashuka duniani. Kwa hiyo akawa amekosea. Adamu alilalamika sana kuhusiana na tukio zima lile la kushushwa duniani, japokuwa falsafa ya kuumbwa Adamu ilikuwa ni kushuka duniani. Kwa hiyo akapatiwa kisababu sababu tu cha kumleta duniani, akaja duniani. Alipokuja duniani sasa, katika kutembea akajikwaa pale Karbala, akadhani kwamba kuna kosa lingine alikosea baada ya kula tunda, kuna kosa lingine amekuja kukosea hapa duniani. Akamuuliza, ya Rabbi, nimekosea kosa lingine tena mpaka ukaamua kuniadhibu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje? Akasema la, walakin yuqtalu fi hadha almakan waladuka al-Husayn dhulman, lakini haukukosea kitu chochote isipokuwa katika sehemu hii uliyojikwaa Adam ni sehemu ambayo atakuja kuuawa mtoto wako. Katika kizazi chako kuna mtoto wako ataitwa Husaini, atauawa kwa kudhulumiwa, ikatiririka damu, ukajikwaa pale, kama vile na wewe umewafikiana na jambo lile, kama vile kwamba jambo lile pia wewe limekuuma. Adamu alayhi salam akasema kwamba ya Rabbi, wamani alladhi yaqtuluhu, na ni nani huyo ambaye mwenda wazimu huyo ambaye atakayemuua? Nani huyo? Ni nani huyo? Mwenyezi Mungu akasema Yazid, akasema ni Yazidi. Mwenyezi Mungu akasema ni Yazidi. Tena Mwenyezi Mungu akasemaje? Akasema falaanuhu, mlaani huyu. Falaanahu arba'an. Adamu alayhi salam akamlaani Yazidi kabla ya kuzaliwa Yazidi miaka la adhiri 1000 au la adhiri, akawa Yazidi ameshalaaniwa. Yazidi akawa ameshalaaniwa na baba yake Adamu alayhi salam. Lakini Adamu alayhi salam akaendelea kutembea huku anaomboleza, huku analia, anajipiga kichwani, anajibwagia udongo. Wale wanaosema kwamba Kwa nini mashia wanakuwa wanajipiga vifua? Kwa nini mashia wanakuwa wanapiga vichwa? Kwa hiyo historia hii ilishaanza kutoka kwa Adamu alayhi salama. Anta mushkilatuka anta alladhi la tadrus, ni wewe ambao usomi ndio tatizo lako. Lakini Adamu alishafanyaje? Alishayafanya haya baba yako. Ndugu zangu, mtume mwingine alikuwa ni Khalilur Rahman, ni Ibrahimu alayhi salam. Taban mitume wote walimzungumzia Hussein, lakini kwa sababu wakati la yusaid, tutachukua baadhi ya mitume mmoja au wawili tu tumemalizia hotuba hii, kwamba Ibrahimu alayhi salam tunamjua ni baba wa dini zote, tunamtambua vizuri, wa dini mbalimbali wanamjua, Wakristo wanamjua Ibrahimu alayhi salam. Sasa Ibrahimu huyu alishawahi kumzungumzia Hussein alayhi salam katika vitabu vya wenzetu, katika vitabu vya Biblia alishazungumziwa. Lakini sio hivyo, bali hata Yesu Isa bin Maryam alikuja kumzungumzia Al-Husaini alayhi salam katika lile tukio lake katika Biblia ambalo ni katika Agano Jipya, katika lile tukio alilozungukia katika jiwe la pande kuu ya dunia. Nini maana ya jiwe la pande kuu ya dunia? Ni Al-Kaaba. Ukikuta katika Biblia jiwe kuu, pande kuu ni Al-Kaaba, ndio linazungumziwa kwamba ni jiwe la pande kuu. Sasa yeye alimzungumzia Yesu, alimzungumzia Al-Husaini alayhi salam alipozungukia maeneo ya Karbala. Hata Yesu alizunguka Karbala katika Agano Jipya, yapo haya. Alipozunguka akakutana na nani? Akakutana na mbwa mwitu. Yesu alikutana na mbwa mwitu Karbala. Mbwa mwitu akawa anafanyaje? Mbwa mwitu akawa anazunguka katika yale maeneo Al-Husaini aliyofanyaje, aliuawa. Yaani kama vile mbwa mwitu anasubiria yule atakayemuua Al-Husaini ili apambane naye. Sasa mbwa mwitu anasubiria, anazunguka, anazunguka katika Biblia. Anazunguka, anazunguka, anazunguka. Yesu alipofika pale, Isa, wenzetu wanamuita Yesu, sisi tunamuita Isa, lakini wengine wanamuita Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Hao wamemzungumzia katika vitabu vyao kwamba alipokuwa anazunguka Yesu pale, akanyanyua, alimuuliza yule mbwa mwitu, unafanya nini hapa? Mbwa mwitu akaelezea mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyazungumza hapa. Baada ya hapo, ndugu zangu, akafanyaje? Isa, Yesu akajua kwamba kuna mtu adhimu atauawa hapa, akachukua udongo wa ile sehemu ambapo ataanguka Al-Husaini alayhi salam, akaanza kujipangusa nao usoni katika paji lake la uso. Udongo ule akaudondosha chini, kwamba mtume ambaye atakayekuja kutoka Arabuni aje kushuhudia yale, kwamba na mimi nilishatabarak na mambo haya katika Biblia. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu ambaye unapinga kuhusiana na mambo ya Al-Hussein, kama hata Wakristo wanakushinda, inakuwa ni jambo la kusikitisha sana. Sasa ndugu zangu, Ibrahimu huyu siku moja katika hadithi kwamba aliamrishwa Ibrahimu, najua nyinyi kadhia ya kuchinjwa Ismail. Alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchinje mtoto wake Ismaili, ambalo ni jambo ambalo ligumu zaidi, likatokea kwa mimi na wewe sasa hivi tutasema adghathu ahlam, hatutokubaliana na kitu kama hicho. Siwezi nikamchinja mtoto wangu hata siku moja. Sasa Ibrahimu alayhi salam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu atekeleze amri hii ya kumchinja mtoto wake Ismail, akaona uzito, akaona uzito, ikamwingia imani Siku zote unapoona watoto, mtoto akaanguka tu pale, damu ikamtoka, roho inakuuma, unaenda kumbembeleza. Sasa leo unaambiwa umchinje mtoto wako, ni kitu ambacho kinakuwa hakiingia akilini, unaona kwamba ni jambo ambalo sio sahihi. Sasa Ibrahimu alayhi salam alipoambiwa amchinje mtoto wake Ismail, akaona uzito kidogo. Baada ya kuona uzito, Mwenyezi Mungu akamshushia wahai, akamwambia ya Ibrahim, kwamba ewe Ibrahim, ni kiumbe gani anayependeza kwako zaidi katika viumbe wangu? Ibrahimu akasema kwamba kiumbe anayependeza kwangu zaidi katika viumbe wako uliowaumba ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema ni Muhammad ndio kiumbe ambaye nampenda zaidi. Mwenyezi Mungu akamwambia, afahuwa ahabu ilaika, je, yeye ndio unampenda kuliko wewe au kuliko nafsi yako? Muhammad unampenda kuliko unavyopenda nafsi yako? Ibrahimu akasema naam. Akasema ndio, nampenda kuliko ninavyopenda nafsi yangu. Nampenda Muhammad kuliko ninavyopenda nafsi yangu. Nipo tayari kuangamia, kufanya lolote, lakini Muhammad abaki kuwa hai. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasema kwamba basi mtoto wake ndio unampenda zaidi au unampenda mtoto wako zaidi? Yani unampenda mtoto wa Muhammad zaidi au unampenda Ismaili zaidi? Ibrahimu alayhi salam akasema hapana, nampenda mtoto wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuliko mtoto wangu. Akamwambia unampenda mtoto wa Muhammad kushinda unavyompenda mtoto wako? Akasema basi huyo mtoto wa Muhammad ni Hussein alayhi salam. Huyo Huseini huyo atauawa kwa kudhulumiwa, atauawa katika mikono ya maadui, atauawa na watu ambao hawamtaki, wakipigania madaraka na vyeo. Akamwambia sasa, wewe nimekuambia umchinje mwanao kurbatan ilayya, umchinje mwanao kwa ajili ya kujikurubisha kwangu. Je, kumchinja mwanao kwa ajili ya kujikurubisha kwangu ndio kunauma zaidi au kuchinjwa Huseni ambaye ni watu wanamchinja maadui? Vifo hivi viwili vya watu hao wawili, cha nani kinauma zaidi? Ibrahimu alayhi salam akasema kifo ambacho anauawa Huseni na watu ambaye ni maadui ndio kifo ambacho kinaumiza zaidi. Baada ya hapo, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akamwambia ya Ibrahim, akamwambia wewe Ibrahim kwamba kuna taifa, kuna kaumu ambayo kaumu hiyo ni itakuwa ni ya Muhammad, ni ummati Muhammad. Watu hao watafanyaje? Watamuua mtoto huyu wa Mtume Muhammad Al-Hussein alayhi salam, watamuua kwa dhulma, watamuua hali ya kuwa hawana dalili yoyote ya kumuua, watamuua Muhammad. Fa aqbala Ibrahimu alayhi salam yabki, Ibrahimu akaanza kulia, akaanza kulia, wa huwa yal'anu qatlat al-Husayn alayhi salam. Ndugu zangu, katika jambo hili la kuuawa al-Husayn alayhi salam ni jambo ambalo kihistoria ni jambo ambalo lipo, ni jambo ambalo kihistoria jambo hili kwa wale wenye kusoma, wenye dini mbalimbali wanalijua kwamba jambo hili lipo. Kwa hiyo yule ambaye atakuja atadai kwamba Al-Hussein alayhi salam Ni porojo na propaganda za Mashia, huyo mtu anakuwa hakusoma. Mtu huyo anakuwa hakusoma kitu. Hata kama ukamuona ana vilemba vingapi, vilemba vikubwa kupita kiasi, lakini mtu huyo anakuwa hajasoma kwa sababu hajamuelewa Al-Hussein alayhi salam. Kama hujaelewa sehemu asasi, haujaelewa sehemu muhimu kama hii, haujajua umuhimu wa kuwa katika dini yako kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye yeye ndo kiigizo chema kwetu, alimlilia Al-Hussein alayhi salam. Ushahidi mbalimbali upo katika vitabu vya ndugu yetu Masuni, ushahidi upo, wanalijua, vimeandikwa katika vitabu vyao, lakini wanakuwa wanapindisha pindisha, wanapinga. Na huyu mtume ndio kiigizo chema. Sasa nyinyi mnamfata kiigizo gani? Kiigizo kipi hicho ambacho mnamfata mtume? Kama mtume wa Mwenyezi Mungu ndio kiigizo chema, leo hamfati hichi kiigizo chema, mnafata wanywa pombe, mnafata watafuna bangi. Kama ni hivyo, mngeenda Mererani mkakutana na wavuta bangi kule, mngeenda kule. Kama nyinyi mmezoea masuala ya kuvuta bangi, kunywa pombe, kwa sababu ukimfata Muawiya Yazidi, ndugu yangu, Sheikh alizungumzia hapa akasema kwamba lau kana kwamba sio rihla ya Al-Hussein alayhi salam, wote sisi tungekuja kuwa wanywa pombe hapa, tungekunywa pombe, kila mmoja angekuwa anapiga ulabu sana hapa, tungekuwa tunakunywa pombe. Lakini Hussein kuuawa kwake, ndugu zangu, ndio sisi kwetu imekuwa nusra. Ndugu zangu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo zilizokuwa thabiti, bali vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki na tupate kuifata hiyo haki, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee matatizo yetu. Kila mmoja na matatizo yake hapa, hakuna ambaye hana matatizo. Hata ukiwa Servat Mande kama Baharesa, lakini utakuwa na matatizo tu, ndugu yangu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za siku hii ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee matatizo yetu. Kwa wale wenye vichwa vigumu vigumu kama akina mimi hapa darasani, Mwenyezi Mungu vile vile atufungulie. Wale wenye matatizo, wenye magonjwa, hawapati pesa, wengine wanahitajia pesa wakafanya tablighi, hawapati hela ya nauli. Mwenyezi Mungu kwa baraka za siku hii ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango hii. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bifinaika alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni liziyaratikum. Wassalamu ala al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.